Shalom, shalom watu wa Mungu. Nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu popote pale ulipo na unaponisikiliza, nataka nikupe siri ya kuwa tajiri utakayempendeza Mungu. Kuna utajiri ambao unaweza kuwa nao mwanadamu, lakini usimpe Mungu utukufu na uwe ni chanzo cha anguko lako. Mamilioni ya watu, akili, fahamu, mawazo, vyote vinahitaji utajiri, na bila kujua siri hii wengi tunaangamia. Maandiko yanasema Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 25 mpaka 34, tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo yote tutazidishiwa: chakula, malazi na maji na kinywaji. Sasa siri hiyo ikoje? Wengi wanahisi, oh, kwa hiyo ina maana tusifanye kazi, tusipambane, tusijitume. Hapana, Yesu hakumaanisha hayo. Anachomaanisha ni kwamba unamheshimu Mungu kupitia yale unayoyafanya kwa kumpa kipaumbele kwanza. Na utampaje Mungu kipaumbele ili akubariki kwenye kila kitu unachokifanya? Cha kwanza, hakikisha unakuwa mwaminifu kwa Mungu kwenye fungu la 10. Cha pili, hakikisha unasaidia yatima na wajane. Cha tatu, hakikisha unajitoa kwa ajili ya Injili, kuwahubiria watu Injili au kuwasapoti watu wanaotoa Injili. Lakini kitu cha nne ni kuishi maisha matakatifu na masafi ya kumpendeza Mungu. Lakini mwisho kabisa ni kuwa mtu mwenye imani katika Mungu na kumtegemea. Maisha na safari yako haya ukiyazingatia utapata matokeo makubwa.